Nimekuja hapa Milama, kata ya Dakawa, wilaya ya Mvomero, kuonana na mfugaji wetu Mzee Maloloi ambaye amebadilika kutoka kufuga kwa kiasili kwenda kufuga kisasa na kwa tija zaidi. Tumevutiwa sana na namna ambavyo amebadilika, kwa sababu amebadilisha kwanza namna ya ufugaji wake. Ng'ombe wake wote wamebadilika sasa hivi, anafuga ng'ombe wenye tija kwa maana ya uzito mkubwa, lakini pia wanampa maziwa mengi. Lakini licha ya hivyo, imemwezesha sasa kubadilisha hali yake ya maisha nyumbani. Ukifika kwake utagundua pengine labda umefika mjini fulani, lakini ni kijijini. Kwa hiyo amebadilisha kabisa maisha yake. Mzee Maloloi, hongera sana sana.
Asante sana mheshimiwa.
Hongera sana kwa mabadiliko haya makubwa umefanya.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mimi naamini wafugaji wengine watakuja kujifunza hapa. Sisi wenyewe kama wizara tutawaleta kujifunza, kwa sababu wewe umebadilika mwenyewe, si kwa kusukumwa na nani na nani sijui, ni wewe mwenyewe umebadilika. Sasa tumeona namna ambavyo unafanya. Sisi kama wizara na kama serikali tumeelekezwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tuwasaidie wafugaji ili waweze kufuga kwa tija na wafuge kibiashara kama unavyofanya wewe.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo wewe umeshatangulia tayari kule ambako Mheshimiwa Rais anataka tuelekee kama wafugaji.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nakupongeza sana sana sana.
Asante sana mheshimiwa.
Na ndio maana tunasema tutakuletea wafugaji wengine ambao bado wanafuga kiasili, uje uwape elimu kidogo.
Sawa.
Wapige shule kidogo. Na wenyewe yamkini wanaweza kubadilika kidogo kidogo, wanaweza kubadilika huko watakakokuwa, wafuge kama unavyofuga wewe.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kama wizara niseme tu kwamba tutawaleta wataalamu wetu hapa ili waonyeshe eneo, halafu watakuja na mbegu ili waweze kukusaidia sasa kukufundisha namna ambavyo utalima malisho kwenye shamba lako.
Ndio. Sawa. Nashukuru sana.
Una shamba zuri tu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi tutafanya hiyo kazi.